Za Waingereza. Zama za Waingereza zimepita, tunaelekea mwaka wa 60 wa uhuru. Mbao inayojenga Tanzania inavunwa Mufindi. Mnanipata? Wilaya ya Mufindi, zamani niliyokuwa nasoma shule ya msingi kule Singida kwetu, ukiambiwa chai ni Mufindi. Chai ni wapi? Nchi hii imekunywa chai ya Mufindi tangu zama za Waingereza, tangu zama za na chai haina kiangazi wala haina masika, ni kila siku unavuna. Chai imevunwa Mufindi kila siku tangu miaka ya ukoloni ya Uingereza na inaendelea kuvunwa mpaka leo. Halafu barabara za Mufindi ndio hizo nilizoziona leo. Sijui kama mnanielewa. Mbao, nimezungumza mbao, ukizungumza miti manake ni karatasi vile vile, au nakosea? Katika nchi nyingine yoyote inayojua kuweka mambo yake sawa, hii Mafinga yenu hii ingekuwa ndio mji mkuu wa kutengeneza furniture katika Afrika Mashariki na ya Kati, katika Afrika Mashariki na ya Kati, kwa sababu mbao inayotoka hapa inajenga Tanzania, inajenga Kenya, inajenga Uganda, inajenga kila mahali. Na kwa sababu hiyo mbao hii kwa serikali inayojua, kwa watu wanaojitambua, ingetengeneza furniture kwa ajili ya Afrika Mashariki na ya Kati. Watu wangekuwa wanakuja kununua sio vitanda na milango na madirisha na kila aina ya furniture hapa, kwa sababu mbao ya Afrika Mashariki inatoka Mufindi. Lakini ukipita hapa, mbao inayotoka hapa kwenda nje ya Mufindi sio furniture, ni mbao inayokwenda kutengenezewa furniture kwingineko. Nasema uongo? Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mali inayotoka Mufindi ingeweza kutengenezwa, kumaliziwa Mufindi, mkauza furniture za bei kubwa zaidi kuliko kuuza mbao tu, kuuza haya mabanzi. Mnanipata? Na kila aina ya ajira na kila aina ya pesa na kila aina ya kodi ingekusanywa hapa. Mnanipata? Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyarekebishe, ndio mambo tunataka tufanye nini? Tuyarekebishe. Sasa niwapeni, Fred amezungumza kitu muhimu sana hapa. Amesema yeye haombi shule wala nini. Sijui kama kuna watu mtakuwa mmemwelewa. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi ndugu zangu, Mufindi ni tajiri sana, watu wake ni maskini. Mnanipata? Watu wake ni watu sio maskini kwa sababu Mungu amesema wawe maskini. Huu ni umaskini wa kutengenezwa. Ukiona gari imeandikwa nyuma mpaji Mungu, waongo. Hawa watu wa Mafinga hawana, sio kwa sababu Mungu amewanyang'anya, hawana kwa sababu wamenyang'anywa, sio kwa sababu Mungu amewanyima akawapa wengine, ni kwa sababu ya utawala mbovu. Iko hivi ndugu zangu, iko hivi. Nani anayeamua nani avune mbao huko msituni Sao Hill? Serikali, sio? Wizara ya Maliasili na Utalii, au sio? Si ndio wenye msitu? Msitu huko Mafinga, makao makuu ya wizara yako wapi? Yako Dar es Salaam. Au nasema uongo? Au Dodoma. Kwa hiyo mtu anayetaka kupata kibali cha kwenda kukata mbao kule haji kuomba Mafinga wala Iringa wala Makambako wala Njombe, anakwenda Dar es Salaam. Msitu uko Dar es Salaam.
Msitu wenu uko Dar es Salaam, lakini mamlaka ya kuamua nani apate na nani asipate hayako uliko msitu, yako Dar es Salaam, kwa sababu sheria za nchi hii na katiba ya nchi hii imesema hivi: mali asili zote ni mali ya umma. Sasa huo umma sio Mafinga, sio Mufindi, sio Iringa, huo umma Samahani. Sema ndugu zangu ni kwamba mfumo wetu wa utawala, na mfumo wa utawala sio mfumo wa utawala wa watu tu, ni mfumo wa usimamizi wa mali zetu vile vile. Mfumo huu unadhibitiwa, unasimamiwa na watu walioko Dar es Salaam au Dodoma siku hizi. Kwa maamuzi ya kitu gani kifanyike, nani apate mali ya Mufindi, yanafanyiwa Dar es Salaam. Na ndio maana sio ajabu, haiwezi kuwa ajabu kwamba ukianza kufuatilia wenye vibali vya kuvuna mbao, wengi na mawaziri wako Dar es Salaam, wakubwa wako Dar es Salaam, na CCM, unanipata? Kwa sababu mamlaka juu ya mali zenu nyie wenyewe hamna. Mnanipata? Sasa kama wanajua kuvuna mali tu, watakumbuka barabara ya Mdabulo, eh? Watakumbuka barabara ya Mdabulo? Watakumbuka matatizo yaliyoko Jones Corner hapa? Hawawezi, kwa sababu hawakai hapa. Haya matatizo yenu hayawahusu. Shida za Mdabulo haziwahusu. Mnanipata? Wao wanachojua ni mali, wanaita mali ya taifa. Nchi hii tunataka tubadilishe mfumo wa utawala ili mali ya Mufindi iwasaidie watu wa Mufindi kwanza. Anayeamua nani apate mbao iliyoko Mufindi awe mtu wa Mufindi, awe mtu ambaye akitukosea tunaweza kumuondoa. Akiwa Dar es Salaam hamumwezi. Waziri ni Kigwangalla, sijui sasa hivi, sio? Sasa wewe unamweza Kigwangalla? Hujamweka mwenyewe, lakini ndio anayegawa mali yenu hapa. Tunapozungumzia utawala wa majimbo, si ndio sera ya Chadema? Mnaambiwa hawa wataleta ukabila hawa. Hivi ni ukabila kusema kwamba Mdabulo inayotoa mbao na chai inayotoka Mufindi itengeneze barabara za Mufindi kwanza? Sisi watu wa Singida tutanuna kwa sababu eti chai ya Mdabulo.